Ndugu msikilizaji na msomaji wa Vatican News, karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Siku hii ya leo tunatafakari masomo ya Dominika ya 4 ya mwaka C wa Kanisa. Somo la kwanza ni kutoka kitabu cha nabii Yeremia na linazungumzia mwito wake kwa kazi ya unabii. Ni mwito ambao kama walivyo mwito mwingine wowote wa kitume unaanza kwa kumkutanisha Yeremia na uwepo wa Mungu. Uwepo huu kwa Yeremia unakuwa ni kwa njia ya neno la Bwana. Mungu anajitambulisha kwake kwa njia ya neno. Wito wa Yeremia ni uchaguzi wa moja kwa moja wa Mungu na wala si kwa chochote alichokifanya Yeremia. Mungu alimjua kabla hajazaliwa na alimtakasa akingali tumboni mwa mama yake, akamuweka awe nabii wa mataifa. Yeremia alizaliwa awe nabii. Na kumbe katika mpango huo wa Mungu, Yeremia asingeweza kuepuka kuwa nabii, na hata baada ya kupokea unabii hana nafasi tena ya kuuacha unabii. Wito wake umeungana moja kwa moja na maisha yake. Yeremia anapoitwa, anaambiwa ajifunge viuno. Anaalikwa kufanya maandalizi binafsi, ajiandae kikamilifu na aweke jitihada binafsi ya kukabili majukumu ya wito aliyoitiwa. Neema ya Mungu inapomjia mtu katika wito, inahitaji mazingira mazuri ndani yake anayepokea. Na mwisho wa somo hili, Mungu anamhakikishia Yeremia ulinzi na uangalizi wake katika kazi yote ya unabii aliyomwitia. Somo la pili ni waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto. Ni somo linalojikita katika upendo na linatoa mwaliko huo kwa utenzi ambao kwa hakika tumekwisha usikia mara nyingi sana. Mazingira ya Paulo kuleta fundisho hili kuu kuhusu upendo ni yale yale ya mgawanyiko na mpasuko katika jumuiya ya Wakristo wa Korinto. Paulo alianza kwanza kwa kuwakemea wasiendekeze utengano, bali wajenge umoja. Wasiseme huyu ni wa Paulo, huyu ni wa Kefa na kadhalika, kwa sababu Kristo hajagawanyika. Na katika Dominika iliyopita aliwaletea mfano wa mwili mmoja ulio na viungo vingi, bado kukazia swala hilo hilo la umoja, akiwaasa kutumia vema karama walizopewa na Mungu, si kwa faida binafsi, bali kwa manufaa ya jumuiya. Na kama mwendelezo na pia kilele cha mausia yote hayo, Paulo anawaletea leo fundisho juu ya upendo. Anaanza na kunena kwa lugha, kitu ambacho Wakorinto walikionea fahari kama alama ya juu kabisa ukamilifu. Anawaambia kunena huko ni bure kama anayenena hana upendo. Anagusia unabii na ujuzi wa elimu na maarifa. Walikuwepo Korinto manabii wa miungu ya Kigiriki, lakini hata kati ya Wakristo walikuwepo wajuzi waliobobea katika elimu ya kifalsafa ya Kigiriki. Yote hayo Paulo anasema yakifanyika bila upendo si kitu, hayatajenga jumuiya, yataibomoa. Na hatimaye anataja wanaojipatia umaarufu kwa matendo ya imani kama miujiza ya kushangaza, kuhamisha milima, na wale wanaojipatia umaarufu kwa ukarimu wa kujionyesha, anasema kuwalisha maskini na mengineyo. Kuwa yote hayo si kitu bila upendo, yataendelea kugawa jumuiya tu, hata kama machoni pa watu yanaonekana ni mambo ya kuvutia na mambo ya fahari. Katika hatua ya pili, Paulo anaonyesha ni yapi sasa yaliyo matendo ya upendo. Anataja uvumilivu, fadhili, kutokuwa na husuda, kutokujivuna na orodha inaendelea. Mwisho anaulinganisha upendo na fadhila nyingine na kuonyesha kuwa fadhila nyingine mtu akiwa nazo zinaweza kufika mahala zikakoma, ila upendo hapana. Upendo ndio unaounganisha fadhila zote hizo na ndio kama kiungo kinachozipa ladha fadhila nyingine zote njema za Kikristo. Upendo unadumu. Injili ya leo inaturudisha siku ya kwanza ambapo Yesu alianza utume wake wa hadhara kadiri ya mwinjili Luka. Siku alipoingia katika sinagogi akasoma andiko la nabii Isaya, Roho wa Bwana yu juu yangu. Na leo inaanza kwa maneno ya Yesu baada ya kusoma andiko hilo, anaposema, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Pamoja na kuonesha kuwa yote yaliyoandikwa na manabii yanatimia katika nafsi yake, Yesu anawaambia Wayahudi kuwa muda wa kumsubiria Masiha umekwisha, Masiha amekwisha fika. Na kimsingi anawaambia yeye ndiye huyo Masiha waliokuwa wakimsubiri. Kinachotokea ni kwamba watu hawaamini, na zaidi ya hapo anamdhihaki wakimwambia, huyu si mwana wa Yusufu? Nabii jiponye mwenyewe. Lakini Yesu anawakumbusha mifano ya kilichotokea enzi ya nabii Eliya na enzi ya nabii Elisha. Na kilichotokea katika kipindi hicho ni kwamba wale waliopokea manabii hao na kunufaika na nguvu ya Mungu inayofanya kazi ndani yao hawakuwa Waisraeli. Anawataja mjane wa Sarepta katika nchi ya Sidoni na Naamani ambaye alikuwa ni mtu wa Shamu. Waisraeli hapana. Na hivi anawatahadharisha kuwa wao nao waangalie wasiingie katika mkumbo huo, mkumbo wa kuruhusu ugumu wa mioyo yao ufunge milango ya kupokea ukombozi kutoka kwake. Anawaonyesha kuwa kazi ya Mwenyezi Mungu haina mipaka wala ubaguzi, na wale wanaoendekeza mipaka na kuwabagua wengine, wao wenyewe hujikuta nje ya mpango wa ukombozi wa Mwenyezi Mungu.
Somo katika kitabu cha nabii Yeremia. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Haya basi, wewe jifunge viuno, ukaondoke, ukaambie maneno yote niliyokuamuru. Usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao. Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Neno la Bwana.
Somo katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakamshuhudia wote, wakastaajabia maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake, wakasema, huyu si mwana wa Yusufu? Wakawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako. Mambo yote tuliyoyasikia kwamba yametendeka Kapernaumu, yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Akasema, amini nawaambia ya kuwa hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima, wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo. Wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake. Neno la Bwana.
Nijalie Roho Mtakatifu aniongoze katika utume wangu, ili nidumu daima milele katika kukutumikia. Bwana, nitume mimi kutangaza mwaka wa Bwana, kuwahubiri maskini habari njema. Niko tayari, e Mungu, nitume mimi Bwana,
Msikilizaji na msomaji wa Vatican News, masomo yetu ya leo yanatuingiza katika tafakari pana juu ya unabii wa Kristo, unabii ambao umekuwa chemichemi ya utume wa kinabii kwetu sote ambao tumebatizwa kwa jina lake. Kristo ndiye nabii mkuu, ndiye utimilifu wa unabii, na ni kwa ajili yake walipata kuwepo manabii wote wa Agano la Kale, na ni kwa jina lake kanisa linapata utume wake wa kinabii hadi leo. Kristo ndiye unabii kwa sababu unabii unaotekeleza kanisa ni kufundisha ukweli kama ulivyofunuliwa na Kristo mwenyewe. Katika unabii huu wa Kristo leo tunaalikwa kuutwaa wajibu wetu wa kinabii kwanza kabisa. Na tunasema kuutwaa kwa sababu tayari kwa njia ya ubatizo kila mmoja wetu amekwisha jaliwa kuushiriki unabii huo. Lakini kwa namna pekee kabisa masomo ya leo yanatuonyesha kuwa utume wa unabii huambatana pia na kukataliwa. Kupo kukataliwa kwa yule ambaye anatekeleza utume wa unabii, lakini pia kupo kukataliwa kwa ujumbe wenyewe anaotoa. Ndivyo pia ilivyotokea kwa Yesu akiwa kwao Nazareti. Ilitokea kabla kwa manabii wa Agano la Kale na inatokea hadi leo katika kanisa. Swali tunaloweza kujiuliza ni moja tu: kwa nini? Je, ni mapenzi ya Mungu kuwa ujumbe wake ukutana vikwazo mbalimbali na ukataliwa? Au je, ukweli wa Mungu umepoteza uhalisia au unakosa uhalisia kwenye maisha ya mwanadamu ya leo? Au je, ni kwa sababu ya wajumbe wenyewe au walengwa wa unabii huo? Tunarudi pale pale, kwa nini? Kwa hakika ni vigumu kupata jibu moja linaloweza kutosheleza kueleza ukataliwa kwa utume wa unabii kwa sababu ya utofauti wa mazingira na changamoto zinazobadilika badilika kadiri ya nyakati. Pamoja na hayo, mwaliko wa Mtume Paulo katika somo la pili leo unatupatia msingi mzuri wa mahala pa kuanzia. Nao ni mwaliko wa kuyafanya yote kwa upendo. Anayeupokea utume wa kuwa nabii aupokee kwa upendo, aufikishe kwa watu kwa upendo, na ajitahidi kuutekeleza kwa upendo. Na wale wanaofikishiwa ujumbe huo wa unabii wausikilize kwa upendo, waupokee kwa upendo, na upendo ukiwa katikati ya yote utaleta matunda ya kudumu ya utume mzima wa unabii ambao Kristo ameliachia kanisa lake na ambao anawapa wote ambao wamebatizwa kwa jina lake. Kwa niaba ya Sister Agnes Mwanajimba na Padre Richard Mjigwa, ni mimi Padre William Bahitwa, Vatican News. Tumsifu Yesu Kristo, Laudetur Jesus Christus.
E Mungu, naitika wito wako, umenijua mimi hata kabla sija.